Jezi mpya sasa hivi. Leo tunafungwa na Yanga tena hapa tunachekwa. Kesho anatunywa sisi supu. Tutaongea nini kwa Yanga? Tutamjibu nini sisi Ally Kamwe? Tunachekwa sisi kila siku, tunakaza kuchekwa tu sisi. Tunaumia mashabiki. Viongozi wa Simba wakae chini wajitathmini, waangalie wanafeli wapi. Siamini kwamba hii mechi leo tumefungwa kwa uwezo uwanjani. Uongo. Tumewazidi Yanga katika ball position. Tumefungwa kwa matokeo ya refarii. Kwa nini refarii? Tumefungwa kutokana na matokeo ya refarii na Yanga kamati yao ndio wamesababisha marefari kuja.
Kwa niko uwanjani mwanangu, tulia basi.
Kamati ya Yanga ya ufundi ndio amesababisha marefari kuja. Simba mpo wapi? Mmekaa wapi? Viongozi wa Simba mmekaa wapi? Mnashindwa kwa tafiti. Wao wanakubali marefa wote wa Yanga. Goli la offside clear linaonekana. Penalti inapetwa. Viongozi mmekaa tu mnaangalia nini? Au sisi tufurahi tuseme? Sisi tunasema tunaambia ukweli. Viongozi wa Simba jitathmini, tafuteni kabineti nzuri ya ufundi.
Kwa nataka kutuambia walioua ni marefa leo.
Tafsiri hamna, tafsiri kwa tafsiri gani? Hamna kitu.
Eh?
Shughuli hamna. Kuna mambo gani tafsiri ya nini? Hapa hamna cha tafsiri, hamna chochote.
Eh?
Mandala, tulizungumza hapo jana na ukasema sasa hivi msimu sio wa a few moment kwa sababu mambo yatakuwa mazuri. Nini kimebadilika, Mandala?
Wamekaa tu kule wanakunywa juisi. Sisi wale wamekaa wanakunywa juisi, sisi tumekaa.
Tumwajua kule.
Sisi tumekaa sisi tunapigilia.
Anazingua, anazingua jomba.
Ukiambia ukweli wanakutisha. Ukiambia ukweli wanakutisha. Ukiambia ukweli wanakutisha. Hakuna shabiki aliyofurahi kufungwa na Yanga mara 6. Narudia kwa herufi kubwa, hakuna shabiki aliyofurahi hata ufagilia kufungwa na Yanga mara 6.
Timu waondoke na Kapombe.
Mandala, mmesajili Yanga wamesajili, umekiona kikosi chenu uwanjani, ndani ya pichi mmefeli wapi, Mandala?
Pichi tumefanya nini? Wewe umeangalia mpira. Mpira umechezwa katikati ya uwanja. Sisi kufungwa na Yanga, narudia tena, Yanga wametuzidi kwenye cabinet. Cabinet yao ndio wamesababisha wale marefa kuja. Marefa wamekuja na maagizo.
Lakini Mandala
Unanielewa? Narudia tena. Narudia tena. Kabineti iliyopangwa na Yanga ndio kuja wale marefa. Mimi nasifu Yanga wana kabineti nzuri ya kutafuta ushindi wa Simba. Wale marefa wameona kutangazwa jana, sio Arajiga yule Yanga, Kayoko Yanga, marefa wote Yanga wote unaona. Ndio wanatuzidi nje ya uwanja.
Ndani ya uwanja
Wewe Morris, nisikilize.
Fanyeje sasa?
Kikosi tumekiona katikati leo. Simba amecheza vibaya. Ongeeni nyinyi waandishi. Simba amecheza vibaya.
mmepata nafasi, mmeshindwa kuzitumia, Mandala.
Jibu swali no. No. Simba amecheza vibaya. Imecheza vizuri. Kilichotufurahisha si nini kwa jicho la tatu kama umeangalia mpira?
Mmeshindwa kufunga Kapombe
Lile goli unaliona, nisikilize. Lile goli unaona tunafunga sisi ni offside, offside.
Hilo goli la Kapombe.
Offside. Unamwona kabisa urefu akaja ana matokeo yake mfukoni.
Mandala, mmepata nafasi lakini mmeshindwa kuzitumia.
Refa ana matokeo.
Refa alikuwa na matokeo kabisa refa.
Nisikilize, refa kaja na matokeo yake. Goli offside. Simlaumu refa, simlaumu refa. No. Refa simlaumu. Kapangwa.
Fadlu Davids safari na musu mara
Refa ndo kapanga.
Fadlu ana kosa gani?
tatu, mara nne mfululizo.
Fadlu ana kosa gani? Fadlu ana kosa gani?
mara 5 mfululizo.
Niambie, Fadlu ana kosa gani kwa mechi ya leo?
Amefungwa mara 5 mfululizo.
Kwa nini anapoteza mbele ya Ntani?
Kosa lipi? Kosa la Fadlu ni nini?
Kikosi.
Tulia.
Anashindwa kuwafunga Yanga.
Kosa la viongozi, kama uelewi, nisikilize, Singano. Kosa la viongozi kwamba viongozi wa Yanga wanajua kuicheza mechi ya dabi, na ndio maana marefa wamekuja kwao. Viongozi wa Simba mpo wapi? Mpo wapi? Anakuja Kayoko, sikiliza. Anakuja Kayoko, anakuja Arajiga, wote Yanga. Matokeo unaona pa uwanjani. Si viongozi wapo wapi?
Kelele za viongozi zinarudi tena.
Sasa sisi tufunga tucheke.
Natoka. Washeni taa.
Tumefungwa tucheke. Yaani mimi nicheke. Wewe vipi wewe? Nimefungwa na Yanga nicheke. Mechi ya 6. Mimi nitakuwa mchome basi, sio shabiki.
Mandala,
Tunamalizia.
Mimi nitakuwa basi mchome. Yaani nifungwe na Yanga afu nicheke.
Mandala,
Naondoka.
Mimi nitakuwa shabiki kweli?
Mandala, Mandala, tuzungumze hila hapa.
Yaani mimi niumie afu nicheke.
Ukweli kama ulivyozungumza, huenda Yanga wanacheza nje ya uwanja, lakini mnapata nafasi. Kwa nini msiwaprove wrong kwa kufunga magoli kwenye zile nafasi?
Ah, kwani Yanga amekosa nafasi ngapi?
Takriban nafasi tatu mmekosa, zipo pia wamekosa.
No, Yanga amekosa nafasi ngapi? Goli alilopata offside.
Lakini nyinyi mmepata tatu.
Nisikilize, Yanga wamekosa maswali magoli mangapi? Wamepata goli offside. Mimi si walaumu refa, japo amewapa Yanga matokeo. Na laumu uongozi wangu, kipindi Yanga wanacheza nje ya uwanja wanatafuta marefa wao, wao walikuwa wapi? Kwa nini usilini na TFF? Mpira Tanzania fitina. Hawa marefa wamepangwa, wamekuja na matokeo yao, na ndio maana.
Na ulaumu uongozi wa Simba, mpo wapi? Kwa nini mnashindwa kucheza mdabi?
Waya, mimi nang'oa.
Dabi inachezwa ndani na nje.
Mmeshapata dakika za kutosha.
Dabi inachezwa ndani na nje ya uwanja.
Lakini Mandala, hata wale waliocheza ndani walipata nafasi za wazi na wameshindwa kuzitumia.
Ah, mbili mwanangu.
Kukosa magoli ni kitu cha kawaida. Ndio maana nimekuuliza swali.
Zaidi ya dakika 18.
Goli aliyofunga Yanga sio umeliona?
Nini? Namwambia jamaa kama anataka wapi.
Offside.
Mandala, hii inatupa taswira gani?